Tatu naijua eh. Funzo, funzo, ini funzo, ini funzo sura ya mtaa, ini funzo, ini funzo sura ya mtaa, sura ya mtaa.
Hivyo unanifuatilia kwenye hii nyumba kama nani?
Eliza, mimi ndo nanjibu hivyo. Kwa hiyo Eliza, ukifanya kosa huku ndani hupaswi kabisa kuambiwa. Hata kama mimi sio mzazi wako kuzaa, inapaswa niheshimu Eliza.
Sijui hata baba kakukotea wapi wewe chizi.
Eliza, ni maneno gani ya kuniambia? We Eliza, shenzi wa mtoto umezidi sana kunizoea mimi.
Hey, hey, hey. Hey, we.
Unanimwagiaje mimi maji? Na maneno gani unaniambia?
Unampiga mtoto.
Mume wangu Eliza ana heshima kabisa. Namwambia jiandae kwenda chuo, hataki. Kazi kuzurura tu huku mitaani na kuja kuambiwa na majirani.
Muongo, mama kaniambia nitakufa kama alivyokufa mamangu.
Mwongo Eliza, mimi siwezi kumwambia maneno kama hayo. Eliza. Hapana.
Wewe ndio kumwambia mtoto maneno hayo?
Mume wangu sijamwambia maneno kama
Nyamaza! Shenzi wewe. Unamwambia mtoto maneno mabaya kama hayo?
mume wangu.
Wewe. Usirudie hiyo kitu. Tumeelewana? Usirudie kumwambia mtoto maneno kama hayo.
Sawa mume wangu.
Alafu na wewe, kwa nini usimheshimu mama yako mdogo?
Hapana baba, mama muongo.
Huyu hata kama hajakuzaa huyu ni mama yako.
Mama muongo, kama mimi nitaondoka niwacheni nyumba lenu.
Wewe, sitaki kusikia huo ujinga. Sitaki kusikia huo upumbavu, sawa?
Sawa baba.
Sasa nisikilize. Nenda ndani ukajiandaa uende chuo. Fanya haraka. Na wale wako nikute bado hujamaliza huko.
Sawa baba.
Usirudie tena kitendo ulichokifanya hapa, kisijirudie tena.
Sawa mume wangu.
Wewe kaendelee na kazi zako.
Eliza! Eliza! Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Kama umepotea sana sasa sikuoni, vipi, ni shida?
Chuo tu kinaniweka bize.
Sasa wewe umenitenga sana mwanamke, na kutafuta unijibu, yaani nakupigia yenyewe upokee simu, shida gani?
Amna, ni ubize tu.
Au tayari ushapata mwingine ushabisha msahau?
Sasa naanzia hapo kupata huyu mwingine.
Acha basi. Sasa tunafanya sasa leo niko ghetto leo utaweza kuja?
Sasa hivi nashuka kule chini kwa kina Mary kuchukua notes. Kwa hiyo nikiwahi kurudi nitakupitia.
Usinidanganye basi. Au nikusindikize kwa kina Mary?
Sikudanganya. Naenda tu, usijiendelee na shughuli zako.
Kwa hiyo tunakuta basi ghetto.
Namba basi 2000 nikitoka tu nipande boda chapu ni wapi. Naomba bana.
Sasa unajua nakupenda sema usinidanganye basi, ukitoka unipigie basi.
Aya sawa, nitakupigia.
Alafu wai basi baby.
Usijali.
Ah, poa.
Aya.
Sawa mama. Marahaba, jambo.
Jambo.
Za huko za masomo.
Nzuri. Poa tu.
Someni wanangu, maisha ni magumu. Si mnaona wasichana wengine huko barabarani wanavyotembea na wanaume ambao hawaeleweki.
Ndio mama.
Angalia sasa wale mabinti, sura zao zimeharibika, yani sura zimekuwa kama za bibi wa miaka sijui mingapi huko. Yaani ndako mpambane na shule. Naomba shika sana elimu, usimwache iende zake. Someni wanangu.
Sawa mama.
Haya. Msione si tuko tu hivi nyumbani mkaona kama hatujasoma. Si tulichezeaga elimu miaka hiyo iliyopita. Haya basi, siku njema.
Haya, bye. Eliza, mbona umempita mama yako bila kumsalimia?
Yule si mamangu, ni awara wa baba.
Du, Hata kama ni kama mama yako, unatakiwa umheshimu.
Ah, wewe nao mkosa vya kuongea au?
Ila ni ushauri.
Ah, basi ushauri wako peleka kwenye vituo vya afya huko.
Ndio naenda kwa Side.
Aya, kuhusu.
Eliza, nimeshachoka na tabia zako ambazo zinaendelea hapa mtaani. Naongea na wewe.
Tabia gani?
Afu Eliza, tusije tukafanyana ni watoto.
Yaani sikuelewi.
Ese niko si Eliza, nitakufanya kitu kibaya. Ni nini ambacho kinaendelea kati yangu mimi na wewe? Wakina Side ni wakina nani?
Mimi siwajui.
Ah, hauwajui tena.
Side gani unamuongelea hapo?
Eliza, wakina Musa?
Musa ndo nani? Afu mwanamke uniamini. Kwa unasikiliza maneno ya watu huku mtaani
Eliza, unafika mbali. Alafu naona hiyo ama swala yote yaishie hapa, sawa?
Kwa hiyo sasa.
Ondoka.
Sasa ina maana.
Nitakufanya kitu kibaya, ondoka.
Kwa hiyo inamaanisha uniamini kabisa.
Ondoka.
Aya sawa, naondoka ila.
Ondoka.
Sawa.
Ondoka ila nini? Eliza. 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 Eliza.
Niache. Wewe si uniamini, wewe unasikiliza maneno ya watu huko mtaani.
Eliza, mimi nilikuwa nakutania tu. Nilikuwa bana nakutania.
Unanitania, unaniambia mimi naondoka, unanifukuza afu unaniambia nakutania, unanitaniaje mimi? Niache.
Sikiliza basi, sikiliza.
Sitaki. Nikusikilize nini? Nishakusikiliza sana, wewe umenifukuza wewe.
Na watu utanie jamani.
Unanitania, unanitania nini sasa mimi?
Na wewe bana unanifurahishaga. Sikia. Kuna zawadi ambayo nimekuandalia, naomba basi.
Asa wewe uniamini zawadi ya nini?
Yameshaisha hayo. Mimi nilikuwa nakutania tu. Sawa? Naomba basi twende. Na zawadi yako moja special.
Mimi sipendi tabia.
Na usiogope bana, twenzetu. Alafu na wewe bana, wewe kwenda huko.
Halo, habari?
Nazungumza na mzazi wake Eliza.
Ndiyo, mimi ndo mzazi wa Eliza.
Eliza sasa ni mwezi hajafika chuo na hatujui ana shida gani.
Ana mwezi hajafika chuo.
Ndiyo, ni mwezi sasa hajafika chuo.
Mbona kila siku hapa mtoto anatoka anasema kwamba anaenda chuo? Unajua unaniambia kwamba hajafika chuo.
Tumeangalia mahudhurio yake, ni mwezi sasa hajafika chuo.
Ah, basi sawa, basi ngoja baba yake akija mimi jioni nitaongea naye kuhusu hilo uliloniambia.
Umpe taarifa mapema.
Aya sawa.
Aya, asante.
Uwe na siku njema. Eliza, we Eliza wewe.
Eh, chuo.
Umetoka wapi? Chuo? Njoo kaa hapa. Njoo kae hapa. Umetoka wapi?
Chuo.
Umetoka chuo gani? Wakati mkuu wako wa chuo kanipigia simu, una mwezi mzima hujafika chuo. Unasema umetoka chuo gani?
Wewe mama bana, utakuwa mkuu wa chuo unamtaka bana. Haiwezekani akupigie wewe.
Ha, Eliza, hao ni maneno kuniambia. Ngoja sasa nikuonyeshe. Siku zote nakuchekea. Cheza pumbavu wewe. Yaani kuchoka Eliza. Bora hata kwenye nyumba usirudi kabisa. Sio kwa mtoto ananiletea. Si nikapata pressure.
Hivi unaweza kuniambia mtoto wangu yuko wapi?
Mume wangu, masuala ya mtoto si nilishakueleza mume wangu kuhusu Eliza tabia zake.
Narudia tena. Mtoto wangu yuko wapi?
Sijui mume wangu.
Hujui? Si ndio?
Ndio.
Waswahili walisema kwamba mama wa kambo hawezi kulea mtoto wa mwanamke mwenzake. Na ndivyo ilivyo. Ndicho kilichotokea kwako. Umemfukuza mtoto wangu kwa sababu sio wa kwako, si ndio?
Hapana.
Dunia nzima hii inajua wanawake mnaokuja kuingilia nyumba za watu, watoto mnawakuta hamuwapendi na mnawafukuza, ndo unachokifanya sasa hivi.
Hapana mume wangu. Siwezi kufanya hivyo.
Sasa ninachokitaka mimi
Mume wangu.
ni mtoto wangu aje hapa, la sivyo.
Mume wangu. Mungu.
Alafu wewe sikiliza, nataka mtoto wangu aje hapa, na asipokuja leo hapa sitaki kuona hapa.
Mume wangu nitaenda wapi?
Mtoto wangu asipokuja hapa leo sitaki kukuona hapa. Tumeelewana?
Mume wangu namtolea wapi mimi jamani mume wangu?
Nimemaliza. Sirudi tena.
Mume wangu.
Hebu subiri kwanza. Hivi unamkumbuka binti fulani pale chuo, yani alikuwa anaitwa Eliza?
Eliza?
Yule binti fulani hivi.
Ah, yule mweupe anaopenda kujishawashawa.
Mzee wa mashauzi yule.
Hasa nachaje kumjua yule mashauzi? Namjua.
Umepata stori yake kwanza?
Ah, hata sijasikia. Mniambie.
Hujasikia? Uko wapi wewe? Eliza kafukuzwa chuo.
Au.
Tumbo hii ha.
Ha.
Kafukuzwa. Na ajui baba mtoto ni nani sasa yani. Wewe acha tu. Yani mimi nafurahi kwanza maana sio kwa yale mashauzi alikuwa anatuonyeshea pale. Yani wewe acha kabisa yani. Yani nafurahi japokuwa haijanitokea mimi lakini nafurahi sana, nafurahi. Maana sio kwa yale mashauzi. Au ulikuwa umuoni?
Ah, atajua mwenyewe bana shogangu.
Oh, yule ndiye mwana alikuwa anamtesa sana yule mama.
Sasa ni mama wa kambo, sasa tufanyaje sasa?
Hata kama ni mama wa kambo atakiwa mheshimu.
Ah.
Yule mzee kamfukuza yule mke wake na yule demu baada ya maisha kuwa magumu kuzunguka kwenye mageto ya watu. Na sasa karudi mwenyewe nyumbani pale.
Kauponza yeye mwenyewe, sasa unaona.
Yaani kazunguka, hauna amepiga we.
Alikuwa anang'ang'ania kulilia pipi, mtoto 2000 utafanyaje sasa?
Sasa hivi yupo kwao pale na mzee wake, sijui itakuwaje, maana mke kafukuza, mtoto karudi nyumbani, mimba hajui ni ya nani.
Da.
Wewe unafikiri inakuwaje?
Angoje tu kuitwa babu.
Hebu angalie mwanangu imekaaje.
Hata hivyo.
Hivi unajua ni aibu kiasi gani ulizonitia mimi? Unajua umeniaibisha kiasi gani? Unajua umenivua nguo mbele za watu, Eliza. Hivi wewe ni wa kunivua nguo mbele za watu wewe Eliza? Kweli? Unajua ni kiasi gani mimi nimehangaika tangu kuwa mdogo mpaka umefika hapo ulipofika?
Msamehe baba.
Gharama zangu kiasi gani nimehangaika mpaka kukufikisha wewe hapo ulipofika. Nimekusomesha mimi kwa tabu. Na sasa hivi ninalipa gharama kubwa, lakini bado umenilipa hayo ulionilipa sasa hivi, si ndio? Eh? Hiyo mimba unamjua baba wa hiyo mimba?
Simjui.
Hivi Eliza. Kwa hiyo hata baba wa mtoto hujui. Hivi wewe ni mtoto wangu kweli wewe? Hivi una ujinga kiasi gani kwenye kichwa chako hichi? Hiki kichwa chako kina akili hiki? Eh? Sinaongea na wewe.
Baba nisamehe.
Umenisababishia nimemfukuza mke wangu maskini ya Mungu, mtoto wa watu alikuwa hana hata shida yoyote. Ni kwa sababu ya ujinga wako wewe. Sasa sijui nitampata wapi tena mke wangu. Sasa wewe nisikilize. Nenda ndani kachukue vitu vyako vyote uondoke.
Baba nisamehe.
Hujaelewa nilichokisema?
Baba nitaenda wapi?
Utaenda huko kwa wanaume wako waliokujaza hiyo mimba. Ndio huko uende.
Baba nisamehe.
Ingia ndani, chukua takataka zako uondoke. Sitaki kuona hapa. Haunielewi? Ngoja nikuonyeshe. Haya, takataka zako hizo hapo. Toka kwangu. Toka kwenda, toka kwangu. Ondoka. Na usitegemee kama atakuja kukutafuta tena wewe. Mwenda wazimu wewe, huna adabu. Shenzi wewe, huna adabu. Mwenda wazimu.
Sogea kwanza huko. Sija ukachafua geti. Vipi, mbona mapema hivi?
Nimefukuzwa nyumbani alafu na mimba yako.
Umefukuzwa nyumbani alafu na mimbango.
Ndio.
Oh. Sawa sawa. Unakumbuka kina Side?
Sasa wanahusika vipi kati mimba ni yako?
I say usije ukanifanya kwamba mimi ni mjinga wa akili, sawa eh?
Boka.
Iko hivi. Naona kama nimechelewa hivi alafu pia utanichelewesha. Peleka sehemu ambapo umeipatia mimba.
Boka. Boka, mimba ni yako hii.
Ah?
Yaani leo unanikana mimi hivi.
Kaa kimya, ondoka.
Una nini?
Nimefukuzwa nyumbani alafu nina mimba yako.
Mimba?
Ndio.
Mimba ya kwangu mimi?
Ndio ya kwako.
Alafu ofisini hapa.
Side.
Ofisini hapa. Hebu ngoja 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 kwa.
Ndio ofisini lakini mimba si yako.
Mimi sina uwezo wa kuzalisha. Hebu ondoka. Alafu sijaziane nzi hapa ofisini hapa.
Side lakini.
Alafu niko kazini. Hebu toka.
Basi nisikilize.
Nenda, naomba uende kule ulipopatia mimba. Hiyo mimba sio ya kwangu, au ofisini hapa.
Basi Side nisikilize.
Sitaki kelele ofisini. Toka.
Mwanaume ndo ujue kila kitu. Vipi tena? Eh?
Nimefukuzwa nyumbani na nina mimba yako.
Kivipi ana mimba yangu yani kivipi yani sijakuelewa.
Kivipi yani nakwambia nina mimba yako funzoni kivipi yani?
Unajua mimi?
Ndio, Musa wewe.
Ona nifahamu kwa hiyo.
Na yeye nakufahamu Musa.
Nisikilize mwanamke wewe. Cha kwanza sisi hapo kwetu hatuna uwezo kumbebesha mwanamke mimba. Cha pili sisi ni wagumba. Haya mimba nimekupaje?
Musa.
Nimekupaje mimba Musa nini?
Itu umenipa hiyo mimba, siondoki hapa.
Usiniite mara mbili.
Ndio nimefukuzwa nyumbani na mimba yako.
Toka kwangu. Toka kwangu.
Siondoki. Nimefukuzwa nyumbani. Musa! Ah! Musa basi nisikilize.
Ili funzo linafunza vibaya, ni bora uwe na busara mpendo, usije kuona haya. Ili funzo linafunza vibaya, ni bora uwe na busara mpendo, usije kuona haya. Ili funzo, ini funzo sura ya mtaa, ini funzo, ini funzo sura ya mtaa, sura ya mtaa. Ini funzo sura ya